Mchambuzi Nazareth UPETE kutokea Bongo FM amechambua dakika 90 kati ya TRA United dhidi ya Young Africans, ambapo TRA United walipa kodi waliwakaribisha Young Africans katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika mji wa Arusha. Mchambuzi UPETE amesema it's okay, mechi ngumu yenye makosa ya kupoteza mipira, kupoteza pasi na kuwania kushinda mipira mingi eneo la kati kati na ulinzi. Ni aina ya mechi ambayo Yanga wamepata sare kwenye mikono ya Djigui Diarra tu na si vinginevyo. TRA United wakiwa na mpango kazi mzuri wa kuzuia walihitaji kuwa mood tu ili kuwapa mechi ngumu Yanga. Butua ikifaa, achia pasi ukiwa mjiani, kaa na mpira ukiwa na uwezo. Mechi huru kabisa, no way kwa Young Africans kugeuka na mpira wakiwa huru. Wow, brave performance. Kuna namna Yanga wapo kwenye fati ya hatari. Mechi 7 ndani ya siku 21. Wachezaji wao wengi wanacheza wakiwa wamechoka. Very unfortunate kwao. Kundi kubwa la kutegemewa lilikuwa CHAN, League, AFCON, CAF Champions League, CRDB Federation na Mapinduzi Cup. Dube kaongezeka kwenye idadi za majeruhi. Ni ngumu kwangu kuwalaumu, walikosea kwenye usajili. Majeraha yanawatesa. No way they are in a serious fall. Djigui Diarra ameipa Young Africans alama kwenye huu mchezo. Ndiye mchezaji muhimu zaidi kwa sasa. Kuna alama nyingi mno anawapa msimu huu, save zake mbili ngumu, interception mbili na aina ya utawala wake golini ulikuwa ndio sababu pekee ya mechi kuisha 0-0. Ndiye man of the match wangu leo. Chobwedo kawapika sana tu Yanga, aliwapa shida kumkaba na angekuwa na kitu kizuri kwenye maamuzi ya mwisho angerahisisha upatikanaji wa alama tatu kwa TRA. Unplayable. Damaro leo mechi nzuri sana bila kupiga mitama, utulivu kwenye tachi zake, ubora wa pasi za mbele na leo ukabaji wake ulikuwa wa kiwango kiungo wa mpira. Some improvements. Kwenye siku bora ya Kandwaho basi na leo imo sharp kwenye kila kitu. Nimevutiwa na anavyocheza na mstari wake na wapinzani. Wow, good performance. Mwamnyeto anaweza kupoteza mpira ila hachukui muda kufanya recovery. Ana moyo sana kwenye kuwania mpira na kuilazimisha mechi. Yule Ami mpaka anajua sana kukabia juu. Inahitaji beki mvumilivu sana kumkabili. Anafurahia kugongana, anaamka na kusogea tena, mgumu yule. Maskini Maxi Mpia Nzengeli ana struggle mno kwenye mechi ambayo Dube anaumia dakika 26. Katika dakika ya 26 Dube injury na Mzize ndiyo yule. No way. Kocha angejaribu zaidi ya vile. Sifuri on target ni kina Mwenengo wenyewe kwanza. Wale TRA wana timu kweli. Fit. TRA United 0, Young Africans 0. TRA United Young Africans. Shot on target 2 kwa TRA United, 0 kwa Young Africans. Shot off target 5 kwa TRA United, 7 kwa Young Africans. 2 kona kwa TRA United, kona 2 kwa Young Africans. Faulo 14 kwa TRA United, 1 10 kwa Young Africans. Offside 5 kwa upande wa TRA United, 1 kwa Young Africans. Yellow cards 5 kwa TRA United, 1 kwa Young Africans. Red card 1 kwa TRA United, 0 kwa Young Africans. Position asilimia 30 kwa TRA United, 70 kwa Young Africans Sport Club. Kona ya takwimu za full time, TRA United 0, Young Africans 0. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa KMKM, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Malkia wa Soka. Endelea kusalia nasi, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Bonyeza alama ya kengele, alama yenye nyekundu.
Niliyekuandalia kusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz, na uchambuzi huu ni kutoka kwa mchambuzi Nazareth UPETE. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.